Na hapa ni moja kwa moja katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, ndipo ambapo kipute kitakwenda kupigwa. Anakuwa ni mwakilishi wa bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kuja kutoa ripoti. Upande wa Fountain Gate, wao wanamkosa Abalkasim Suleiman Khamis ambaye alianza katika mchezo uliopita wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini, na hii leo wapo ugenini. Kipenga cha mwamuzi wa kati Harry Sasi kinapulizwa kuleta ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Niseme tu salamullahi alaika bimaratan ukhra, na furaha mpita mpita kukualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo kwa hapo. Karibu sana mwanamichezo, tuziangaze dakika 90 za mchezo wa leo. Mechi ni ngumu kweli kweli, mechi ni nzito kweli kweli, mechi ambayo imebeba historia kubwa kweli kweli kwa timu zote mbili. Ivan Bogere jaza ndani, mchezo ule mpira unakwenda nje, ni kona Doto. Offen Chikola jaza ndani, mchezo na utosi, mpira na ukamata maridadi mno. Mlinda mlango anaifanya kazi yake ipasavyo. Goalkeeping manipulation ndio hiki ambacho anakifanya Fikirini Bakari Mapara. Alikwenda naye hatua baada ya hatua akihakikisha mpira ule anaukamata barabara kabisa, na ameukamata vyema, hakuutema baada ya kichwa kile ambacho kimepigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Mwalimu Abdallah anamtikisa mtu. Haya, anaiweka kule kwa William Edgar, kwa chini, mwamuzi anasemaje? La haula, ameweka bwana maguu 12 ya mtu mzima bwana we. Hii ni pasi na kupepesa macho wala kuyatikisa masikio ndani ya penalty area, na hii utafaidika zaidi kwenye kipindi kile cha kipenga cha mwisho kinachoendeshwa na Azam TV kikisimamiwa na Osman Kazi. Aliangushwa ndani ya 18. Kihimbwa anaweka kwenye kamba mpira ule, Salum Ramadhan Kihimbwa akiwatanguliza Fountain Gate. Mwanadamu bora ni yule ambaye anakumbukwa na mamia na maelfu ya watu. Mwanadamu bora ni yule ambaye anaweka historia. Kazi nzuri ambayo inafanywa na William Edgar akiangushwa ndani ya eneo la hatari na Salum Ramadhan Kihimbwa anampeleka marikiti Haruni Mandanda. Angefanyaje? Anamuuliza ulikuwa wapi wakati najifunza? Shafi Maulid jaza mtungi ndani huku Makambovic Ritie Makambo upaka mafuta ule mlinda mlango, mpira unakwenda nje. Alipiga kombora la maana kweli kweli. Fikirini Bakari akasema hakuna gazeti hapa ala shati, sintafute muhali bure. Pambana tena William Edgar. Edgar! Ni William Edgar anaandika bao la pili kwa Fountain Gate. Hataki utani, hataki masihara. Hii ni tamu kweli kweli, inaburudisha, inashangaza, ni kama mshale wa vita unapompiga adui, ama ni kama dhalili anatagia mayai yake. Bao la pili kwa Fountain Gate, wananjenje mduara Tabora United. Yes, ni William Edgar anafunga bao la pili akipambana Ivan Bogere, chonga mpira utamu sana ule, inapigwa pasi ya ndani, Makambo anaikwa chini, mwamuzi anasemaje? Maguu 12 ya mtu mzima tena babu. Hii hupaswi kupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Wanachotaka kukifanya Tabora United ni kwamba kulevel scoreboard, kuyafanya mambo yaende sawa mithili ya sahani na kawa. Hapa ndani ya 18, ndani ya penalty area, kwa uchache mno unaweza ukasema hivyo. Heritier Makambo inakumbukwa ilitokea penalti kule Ruangwa mkoani Lindi, yeye ndo ambaye alijitisha dhamana ya kwenda kucheza. Makambo amekosa bwana we. Da! Amekosa bwana Heritier Ebeneza Makambo, lakini alipoteza bwana Makambo. Da! Salale. Poteza mpira ule Heritier Makambo, na hata hivyo Fikirini Bakari Mapara alifuata ile, alinyoosha ubavu kwenda kucheza mpira umekwenda nje, bado ni mpira wa faida, watakao nufaika ni Nyuki wa Tabora. Kipenga cha mwamuzi wa kati RSC kinapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, wakiongoza wageni Fountain Gate kutoka Babati mkoani Manyara, ndio uwanja ambao wanautumia kwa sasa pale Babati Manyara. Karibu sana katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Tumalizie ngo ya pili Yacoub Songne akitambulishwa mchezoni, kichukua nafasi ya mtu, pigwa mpira mrefu, anakataa vizuri kweli kweli tena Shedrack Asebu, pigwa tena pasi ya ndani ile sasa, pasi nzuri sana Shafi Maulid jaza ndani, ule mpira unakosa kutapu mtu, weka tena, anaicheza maridadi mno mlinda mlango na unazaa kona, lakini alikwenda kajieka rehani, na ukisikia umakini wa kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza, ndio hiki ambacho anakifanya. Ilipigwa kombora na Ivan Bogere. Sonyi nyunyiza ndani kule, akimtafuta Makambo, unatengwa ndani ya weka na ucheza mna mlango na kamata ule mpira maridadi mno. Fikirini Bakari Mapara, tazama alichokifanya. Fikirini una mbwembwe, kipambana kweli kweli tena, mguu ya jaza ndani ule mpira. Oh, Yacoub Songne alisafiri kwenda kucheza ule mpira na Laurian Omari Makame. Laurian Omari Makame aligongana naye kwenye kichwa. Laurian Omari Makame msuka nywele, pambana kweli kweli. Yacoub Songne kwenye kamba, ametia kwenye kamba ule mpira, nyota wa zamani wa Atasola ya Djibouti, Yacoub Songne anawaambia waambieni waliwale waje wale waliwao. Hapa ndipo Yakuba alipokea ule mpira na ule Fikirini Bakari akauona unakwenda moja kwa moja kwenye kamba. Lakini tangu timu hii kubadilishwa jina, kulandana na kwenda kukata umeme ule, mwamuzi anasema ni madhambi yale, lakini hata hivyo Kihimbwa naye yuko chini. Hapa ndipo Abdallah Yasin kulandana alikwenda kunyanyua guu lake lile, na mwamuzi akaweka kwamba ni madhambi yale na unakuwa ni mpira wa faida. Hata hivyo yuko chini mchezaji mmoja Salum Selemani, anataka kufanyaje? Najazwa ndani tena kule Selemani, mwalimu namna gani tena? William Edgar namna gani anatia mpira kwenye kamba maridadi mno. Kama kulikuwa kuna kibundi kidogodogo kinazengea zengea, na hatimaye mpira umekwenda moja kwa moja kukaa kwenye kamba. Shuti la mwana ukome la William Edgar linaupeleka mpira ule moja kwa moja kwenye net. Inamkuta William Edgar kama ametengewa hivi, akapiga mwana ukome ile. Anticipation nzuri sana ya mlinda mlango, alicheza na alama za nyakati, lakini William Edgar utamwambia nini? Chuma ya pili kwa William Edgar, bado anapambana kweli kweli, Mguya sukuma nyumbani ile. Firimbi ya mwamuzi na apulizwa na alama tatu zote zinakwenda kwa vijana wa Fountain Gate ambao walibisha hodi na wakasema fungua geti, mwenye nyumba kafika. Tabora United wanarovyo rovu rovu na kuteboreshwa tebwere, wamechapika na wameroa chapa chapa ama wameroa tepe tepe. Kipigo cha mabao 3-1. Mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons ilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mechi hii Tabora United wanapoteza mchezo.